PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, sio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana.
Nakusalimu kwa jina la Yesu lipitalo majina yote. E bwana, bila shaka unafahamu kile kitu ambacho jana kiliendelea mtandaoni baada ya picha mbalimbali ambazo zilikuwa zikimuonesha mwanadada Shilole Shishi Baby alionekana akiwa na manundu usoni. Inasadikika bwana Shilole alipigwa na mpenzi wake bwana Uchebe. Nabii Mashimo, mchungaji ambaye amekuwa akitabiri mambo mengi sana na mambo amekuwa yakitokea, na nyinyi pia mmekuwa ni moja ya mashuhuda wakubwa sana kwenye kazi ambazo Nabii Mashimo mchungaji wa taifa ambazo amekuwa akizifanya.
Kwa hiyo tumemwombea Shilole sababu nimemwona ni mwanamke ambaye anayejituma, mwanamke jasiri, mwanamke ambaye kwa kusema kweli ni wa kuigwa. Shilole mimi namjua muda mrefu sana. Kwanza ni dada yangu. Pamoja na kwamba Shilole mimi alikubali. Shilole mimi alikubali huduma yangu, mimi mwenyewe alikubali. Ila yeye kwangu ni dada. Umeelewa? Kwangu ni nani? Kwangu ni dada. Na kwa kuwa kwangu ni dada, mambo mengi yametokea, mimi nimevumilia nikasamea mambo mengi tu. Lakini kusema ukweli, nimeumizwa na tukio ambalo nimeona jana kwenye mitandao ya kupigwa na mume wake Uchebe. Nimepata vizuri ni ya kupigwa. Na hili nimelaani sana. Na nikamwomba Mungu. Ninajua kabisa Uchebe analishwa na Shilole. Najua Uchebe hana nyuma wala mbele ya maisha. Najua kabisa kwamba Uchebe yeye na familia yake walikuwa wakilishwa nani? Na Shilole. Najua kabisa Uchebe alikuwa hafanyi kazi, hata kufanya, na alikuwa anachagua kazi za kufanya. Sasa akapata zawadi, akapata neema kumpata dada wa Kisukuma, dada ambaye ni mwimbaji wa Bongo Flava, mwenye vipato vyake, mwenye vyanzo vya vipato, mwanamke asiyechagua kazi, mwanamke asiyedharau biashara kufanya. Kwa ameshindwa sasa kuyaishi yale maono ya Shilole. Mwanaume akimpata mwanamke ambaye ana kazi yake, ana biashara zake, ataingia pale kwa ajili ya jina lake, kwa ajili ya pesa ya yule mwanamke, lakini hana mapenzi ya dhati. Kwa hiyo mimi niwaambie wanaume ambao wanaotesa wake zao, ningefurahi sana Mungu ikiwezekana wanaume ambao wameendelea kuwatesa wake zao pamoja na misaada ambayo Mungu amewapa, lakini hawariziki, mbona Mungu tawaangamize. Wanawake wengi wapo kwenye ndoa wanavumilia mateso, maumivu, matatizo kwa sababu ya kuogopa kuaibika, kudhalilika na kuaibisha ume zao. Na bahati nzuri Shilole huyu ni mtoto wa Kisukuma. Melathuli anajua kunyenyekea, anajua kuyabeba madhaifu ya mume wake. Wanawake wote wa Kisukuma hautamkuta Melathuli anatoa siri za mume wake, lakini akimfika anaamua kuyatoa. Na sio kwamba ana uwezo wa kuangamiza ule ukoo wa kina Uchebe. Mwanamke yoyote duniani ana uwezo wa kufuta ukoo wa mwanaume kwa dakika moja tu. Melathuli, mwanamke Mungu amemuweka ili kuomboleza kwa habari ya kuokoa familia, kuokoa taifa, na sio kuomboleza kwa ajili ya kipigo. Biblia inasema kwamba mwanamke ni jeshi kubwa. Ujeshi wa mwanamke si kupambana na mume wake na watoto wake, ni kupambana na adui, ni kupambana na maadui ya serikali, maadui ya familia. Lakini mwanaume anapogeuka kuwa adui, anapoteza mlongo mzima. Shilole sio mtu wa namna hiyo. Nitakutajia wasanii wanaochepuka. Umeelewa? Na wafahamu wasanii wa kike wanaochepuka. Wako kwenye ndoa zao na wanachepuka, na wafahamu. Na mabwana zao na wafahamu. Umeelewa? Na mabwana zao na wafahamu, na waelewa. Sijawahi kuona Shilole anachepuka anafanya mambo kama hayo. Sinaelewa. Unajua Shilole amejiwekea defense kwamba mimi ni mke wa mtu, ni mama wa watoto, nitautunza mwili wangu. Akaamua kujiajiri kwa kazi ambayo inadharauliwa na watu wengi, yani kazi ya upishi wa chakula.
Wanamwambia mama ntilie Yesu nini, wanamdharau.
Ule mwili kamuili ka Uchebe kanaweza kumpiga Shilole?
Mwanamke awe komando, awe na ubavu mwanamke. Sisi wanaume hata kama wanaume na miaka moja, wanawake wanatuheshimu. Sasa mwanamke hakui kwa mwanaume. Mwanamke hakui kwa mwanaume. Sio kwamba Shilole hana uwezo kumpiga Uchebe. Tena na uwezo wa kumnyonga nyonga, akamkunja kunja, akamtupa kule. Nakwambia tena, Shilole ana uwezo wa kumchapa Uchebe, akamkamata, akamnyonga nyonga, akamzungusha, akamtupa kule. Lakini kwa sababu mwanamke hakui kwa mwanaume, alimheshimu. Na mimi nakuomba dadangu Shilole, Shilole nisikilize, usimchukulie hatua yoyote kwa sababu ya kipigo. Ila kama na mali zako, arudishe mali zako. Kwa sababu tunajua Uchebe hakuja na mali nyumbani kwako. Alikuja yeye na swali yake moja iliyochanika chanika. Umeelewa? Alikuja Uchebe kwako akiwa swali hii na fulana hii, hakuja na begi la nguo, bali nguo ulimpa wewe mwenyewe. Hizo nguo mwachie. Kama kuna mali ambazo ni faida kwa watoto wako, hizo mali aziache. Na kwa habari ya kupiga, msamehe, maana Mungu anayemtumikia atamnyoshia mkono na atamchapa. Mwezi wa 7 na mwezi wa 8, kilio kikubwa Uchebe atakililia. Ukiniamini usimshtaki, msamehe. Kwa ajili ya kipigo msamehe, ili Mungu anayemtumikia, ambaye mimi kaka yako Meladhuli namtumikia Jehova Shama, atamwadhibu Uchebe kama jinsi Mungu wangu aishivyo, au amtafute kwa magoti amwombe msamaha Shilole. Asipofanya hivyo atalia kilio cha samaki.
Maumivu makali, uso umevimba na macho yamevimba, ni maumivu makubwa sana ambayo Shilole yupo nayo kwa sasa hivi. Mpe neno moja.
Shilole, ni kuombe umkubali Yesu, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mme mwema na mke mwema anatoka mbele za Bwana. Yuko Mungu anayetenda. Ukiwa ndani ya wokovu, unapookoka haimaanishi kwamba utaacha kuimba muziki wako Bongo Flava. Unachotakiwa tu ni kwenda kujitunza na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo nikuombe dada Shilole, na kwa habari ya uvimbe ulionao, nitakuletea dawa. Dawa yangu ya kuondoa uvimbe ndani ya siku 3 ule uvimbe unaondoka. Kwa sababu hiyo nitakuletea mimi mwenyewe, nitakutafuta ulipo, nitakuletea dawa. Huo uvimbe wako hautaendelea tena kwa jina la Yesu Kristo. Pia niwaambie tu wanamuziki wengi, hata Nandy naye nimemwambia na Nandy nimemtafuta sana ili kumpa unabii wake. Sasa mwako na katika ananipiga chenga. Muda sio mrefu nitaongea vyombo vya habari. Unabii wa Nandy nitauzungumza mbele ya vyombo vya habari, Mungu akiniruhusu. Sababu Nandy nimemtafuta sana na unabii wake ananikimbia sana. Nimemtafuta ni box zake kwenye Instagram, nimepiga simu zake, Nandy ananikimbia. Nikaongea vyombo vya habari kumuona Nandy ananikimbia. Lakini mwisho wa siku nabii huu nikisimama kuutoa kupitia vyombo vya habari, watu wataanza sungemtafuta, sungemtafuta. Sasa mtu unamtafuta na kukimbia. Tena hamna mtu niliyemtafuta kama Nandy. Hakuna mtu niliyemtafuta kama Nandy. Na nimevumilia mwaka umekatika. Nandy namtafuta, nimpe unabii wake ananikimbia. Maana kwa Moshi mtumishi wa Mungu akitoka kule kimya, haina shida. Mimi unabii nikiutoa wazi na lazima atimie. Sasa mimi sitaki hayo. Bali kupata kupa unabii na maelekezo ya unabii. Fanya 1 2 3 ili jiokoe nafsi yako, uokoe familia yako, uokoe kazi yako, uokoe maono yako.
Bwana, kwanza hongera sana kwa uamuzi ambao umeamua kuufanya.
Nimepata uamuzi huu baada ya mimi kujipambanua na kujipima kama nina uwezo kuongoza jimbo la Kibamba na kuleta matumaini kwa wana Kibamba, na ni mkazi wa wilaya ya Ubungo. Alafu natokea kwenye shina namba 5. Shina namba 5 la Chama cha Mapinduzi hapa Mbezi ni stendi. Hii stendi ndio shina namba 5. Tukiwa chini ya tawi la kwa Yusufu ambalo linaongozwa na katibu wangu ambaye anaitwa Kevin. Na shina hili katibu wangu hapa anaitwa ni mtumishi wa Mungu naye Mladhuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mzuri. Katibu wangu pia naye yuko mahali hapa, Nicolaus Mapunda ndiyo katibu Wa namba 5 hapa. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu kwa kunipa ruhusa ya kuthubutu kutangaza nia ili kuleta amani kwa Watanzania. Kwa mimi kwa kweli mtumishi wa Mungu na nabii wa Bwana, na kupitia Chama cha Mapinduzi chenye uhai, chenye uzima, chenye matumaini kwa Watanzania, nimetangaza nia sasa kugombea ubunge jimbo la Kibamba. Na mimi tu niwaombe kwamba nikipata neema hiyo na kibali, Mungu akaruhusu na nikapita kugombea, jimbo hili halitaenda upinzani. Melazuri halitaenda wapi? Halitaenda upinzani. Na hakuna mpinzani ambaye atachukua jimbo la hili la Kibamba, la Ubungo, la Kawe. Chama tawala kina kazi kuwaletea matumaini wananchi, kuwaletea kujiamini wananchi, kuwaletea haki sawa kwa wote wananchi. Na leo nchi yetu imetangazwa, yani uchumi umekuwa, tuna uchumi wa kati, na yote ameyasababisha Rais Magufuli kwa jitihada. Barabara zimejengwa zile, ile pale stendi, unaona stendi mpya ile, zote ni kazi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tu kwamba wana Kibamba, yako maneno mengi yatasemwa kwa habari ya mchungaji wa taifa Nabii Mashimo, wayaweke pembeni.
Wewe kama Nabii Mashimo, mchungaji wa taifa, ulivyokaa ukachunguza, ukabaini kwamba Kibamba kuna vitu vimekosekana na vinahitaji mimi nikiingia pale nivitekeleze.
Mimi nitasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mela, mimi sina kitu cha kuwaahidi watu wa jimbo la Kibamba, ila mimi niko tayari wanitume wao. Mimi natakiwa nifate melavuli maelekezo yao kwamba mtoto wetu tumekupa nafasi ya kuwa mbunge. Leo wazazi wako, ndugu zako, vijana wenzako, tuna 1 2 3, na kwa mambo haya tunakutuma yapeleke baba, yasimamie baba. Nitafanya wanaonituma wao, na machache ambayo labda nimeona hayapo wao hawajagusia, basi hapo ndipo nitatumia pia nafasi yangu kuyamaliza na kuleta nini? Kuleta mwanga mzuri kwa wana Kibamba. Kote ni kwangu, na bahati nzuri Mungu amenipa connection ya kuelewa mahitaji yao, shida zao, matatizo yao nayaelewa. Na kwa kuwa Mungu tu akinipa neema, akiruhusu nipite kuwa mbunge, na kuambia kwamba blaza, wana Kibamba wataenda kuona mkono wa Mungu zaidi. Kwa jambo la msingi, kwanza wewe na amani, tutawaongoza kwa ilani na kwa kiroho, Mungu atawasimamia. Kwa tu wenyewe tu wafungue mioyo yao wanipokee, wakati na majira ukifika wanipe nafasi
Nafasi Nabii Mashimo ukalie kiti.
ya kwa sababu unajua shida ya wapinzani tulionao Tanzania ni wapinzani ambao wanapokea mishahara na posho ambazo zinatolewa na serikali, wanapata ruzuku ambayo inafanyaje, inatoa serikalini, lakini hawataki kukubaliana na utendaji wa serikali. Pamoja na kwamba Rais Magufuli amejitoa usiku mchana, anapigana na serikali yake awamu ya 5, anapigana Magufuli kuhakikisha kwamba Mtanzania anapata amani, utulivu, anapata mahitaji yake, biashara yake, uchumi ukikua kifamilia. Rais Magufuli atashinda kwa 98%. Rais Magufuli 2% watazigawana vyama pinzani, lakini 98 Rais Magufuli anashinda. Na Mungu alisema na mimi nifanye ibada ya kumwapisha Mheshimiwa Rais Magufuli kwa ajili ya ushindi kwa muda sio mrefu, na nitafanya uapishaji huu mbele ya vyombo vya habari kama jinsi ambavyo Mungu alinipa ufunuo kumwapisha Uhuru Kenyatta kipindi kile anagombea. Mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa wananchi, sababu nipo kwa ajili ya kuhudumia wananchi kiroho na kimwili. Umeelewa? Na ninapokuwemo na nikibahatika neema hiyo ya kuongoza jimbo hili, bado neema ya Mungu itatimia, sababu serikali inapotawala Mungu ameruhusu. Chama kipo vizuri, ndio maana rais wetu anatumbua ndani ya chama, ndani ya serikali. Yeye haangalii mpinzani, haangalii chama tawala. Unamfanya madudu na kutumbua.
Na mimi nampongeza.
Niwapongeze sana PTV Tanzania. Mkisikia jambo kuhusu mchungaji Mashimo hamlizungumzii, lazima mumtafute Mashimo kwanza ili mthibitishe. Kwani nyinyi ni waandishi wazuri. Mungu awabariki sana.
Sawa sawa.
Shalom.
Bwana, cha muhimu ni kwamba kama bado huja subscribe PTV Tanzania, unaweza kubonyeza hapo chini maandishi mekundu yameandikwa subscribe ili mambo yaweze kwenda sawa. Yes.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, sio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana.